Na heshima, pumzi ya uhai wako ni uponyaji kwa mataifa yote. Yesu, umejivika haki.
Haleluya! Moyo wa mwanadamu, moyo wa mwanadamu ulikuwa umeharibika. Moyo wa mwanadamu ulikuwa umeharibika. Moyo wa Adamu ulikuwa umeharibika. Ndiyo maana hakuwa na ujasiri wa kuweza kuzungumza na Mungu, kusogeleana na Mungu, kwa sababu moyo wake umeharibika, maisha yake yameharibika. Watu wanashindwa kutembea na Mungu kwa sababu mioyo yao imeharibika, akili zao zimeharibika. Ndani ya mioyo yao, mioyo yao imejaa uovu, ndani ya mioyo yao imejaa ufisadi, ndani ya mioyo yao imejaa uzinzi, ndani ya mioyo yao imejaa roho ya kisasi, kulipiza kisasi kwa wengine. Mioyo yao ikaharibika. Watu wameshindwa kusameheana leo, wako kanisani lakini hawahitaji kusameheana. Wamekoseana, wameuziana, lakini hana mpango wa kumsamehe ndugu yake. Amekuwa na kisasi, kisasi kimejaa ndani ya moyo wake. Anasema liwalo na liwe, lazima tutamaliza. Hahitaji neema ya Mungu imshukie, kwa sababu ile unyenyekevu wa kimungu haupo, ile neema ya Mungu haiko ndani yake. Ni kwa sababu ya nini? Amejaa roho ya kulipiza, ya kwamba amenitendea mimi hiki, lazima manini nitalipiza. Moyo wa wanadamu unapoharibika, yani nafasi ya Mungu inakosekana mahali pale. Moyo wa mtu unapoharibika, nafasi ya Mungu inakosekana. Anakuita mpendwa, njoo. Anakuita kwa huruma, anakuita kwa sauti ya upole. Haangalii shida unayopitia, haangalii uzinzi unaofanya, haangalii dhambi unayofanya, lakini kwa sababu Mungu mwenye upendo anakuita, anakuita, njoo mwanangu, ingawa umekosea, njoo. Anakuita, maana yake Mungu ana huruma, anakuwa na huruma na wewe, anakuita. Haijalishi umejichafua mara ngapi, haijalishi umemkosea mara ngapi, lakini Mungu anakuita. Anakuita. Ndio maana Paulo anawasihi watu wote kwamba ni lazima tuenende sawasawa na neno la Mungu. Anakusii, anakusii utengeneze njia yako, anakusii utengeneze mapito yako, anakusii uweze kutembea na wito ambao Mungu aliyokuitia. Amekuita kwa wito maalum, amekuita ili uweze kuurithi ufalme wa Mungu, amekuita ili uende kwa Baba, amekuita kwa maana yake alikuja duniani akaja kwa ajili ya kutafuta wewe, akakuita kwa wito wake ili uweze kumjua Mungu wako, uweze kumjua muumba wako aliyezifanya na vyote vikafanyika kwa neno lake. Anakuita leo, anakuita leo, badilika maisha yako, badilika tabia zako, badilika njia yako, umgeukie Bwana, ukumbuke wito ambayo Mungu aliyokuitia wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mchapie Bwana makofi mengi. Lazima ujue wito ulioitiwa ni wito uliitwa nini.